Nataka tuende straight away to the point. Tulikuwa tumesema groups mnakuja na certificate zenu. Certificate hiyo accompanied na list of members. Hivyo ndio nilielezea the chair. I think hiyo ndio information iko. Na kila group ilikuwa wajaze hii form ya attendance list. Hapo juu mnaandika jina ya kikundi halafu na members details. So if you are 30 members, I'm expecting hizi makaratasi 30. If you are 26, hivyo hivyo. So mfanye haraka. 3, tuko na groups hapa walikuwa wameregister, wamekuja kuchukua certificates. Okay. Githima Youth Group, inua mikono tu. Okay, wako. Kaptembwa P13. Okay. Kware Uptown. Okay. Tuko Chichenge Shabab. Okay, karibuni. Aya. Kwa siku ya leo tutaongea mambo ya kuempower nyinyi, si ndio? Hata wewe ukitoka asubuhi kwako, si unaenda kutafuta? Utafute usomeshe watoto, utafute ulipe nyumba, utafute ujiendeleshe kibiashara. Mimi nitagusia tu zile products zinapeanwa. Hata hawa watu wenye tulikuwa tunangojea wa county, I think nimecapture topic yao, wakija wataongezea. One, mkiwa kwa bodaboda kwa stage yenu, I'm very sure mumeunda kikundi. Kikundi mko na chairperson, mko na secretary, mko na treasurer plus members. Na kila kikundi lazima mmefungua account. Account itaweza kuwa sacco, itaweza kuwa benki, itaweza kuwa nini tena? Eh? Itaweza kuwa joint account. Lakini ndio upate hii pesa ya serikali lazima mfungue account. Aidha iwe sacco, iwe benki, iwe tafadhali nawaomba masimu tuachane nazo sasa, ndio tuende safari moja. Mfungue benki, mfungue sacco na hata microfinances ziko zenye zinasaidia nyinyi mnajiendelesha. I'm very sure mko na some microfinances wanakuja saa ile mnakutana kwa kikundi, wanawapea pesa ama mnakopeshana. Si sana sana mnafanya table banking. Table banking ndio inainuanga kikundi. Let's say mnakutana Wednesday, mnasanya ile pesa yenye mnasanya, mnakopeshana among yourselves. Mtoto amefukuzwa shule, mtu aende kulipa school fees. Uko na biashara, mama anauza nyanya soko Mjinga, umchukulie 2,000 aende ajiendeleshe. Na wewe taya imeburst, ukuje uchukue 500 uende ununue. See, that is normal. Mkiwa kwa barabara mambo ni mengi, hata ndio upate pesa uende ulipe kanjo. Haya. Sasa tuko na pesa. Sema pesa. Nataka munisikilize sasa. Hapo ndio maneno iko. Nitaongea mambo ya pesa aina sita. Sasa secretaries wa kikundi munisikilize. Hiyo ndio kazi yenu sasa.
Kalamu na karatasi.
Tuko na pesa inaitwa Uwezo Fund. Uwezo Fund inapatikana kwa pesa kwa ofisi ya mbunge. Hii pesa inapeanwa kwa vijana na wamama. Number one, tuko na pesa inaitwa Uwezo Fund inapatikana kwa ofisi ya mbunge. Hiyo pesa inapeanwa kwa vijana na wamama. Let us say kama ni vijana below 35 years wawe 70%. Wenye wamekuwa wakubwa kidogo 35, 36, 37 wawe 30%. Umenisikiliza? And 100 officials percent must be youths. Unajua that's why tunawaita, mkitoka mnaenda mnajipanga kama kikundi. Let's say mko kwa stage, mko watu 10, mnapata watu 7 ni vijana, watu watatu ni wazee. Lakini hao wazee ndio officials. Sasa lazima mtabadilisha in order for you ndio mpate hizi pesa. If the chairperson ameclock 40, huyo anarudi anakuwa member. Munisikilize vizuri.
Alafu there is a youth ako 30 years, huyo ndiye anakuwa chair. Unajua sasa nataka kuwapea format, mkitoka hapa hata mkipata hizi pesa muende mjipange kikundi. Mkuje secretary hivyo, treasurer hivyo, so that hii kikundi inanyoroka hivyo. Hii pesa tunaanziaga 50,000 ama 100 kulingana na vile mmejipanga. Hii pesa mkipewa saa hii mnakaa nayo 6 months, that's the grace period, repayment period 1 year. So mtakuwa mmekaa na hiyo pesa muda gani? From nimesikia wewe from police Kaptembo stage.
Yes. 1 year, 6 months.
1 year 6 months. Hii pesa tukiwapea saa hii, huu ni mwezi wa 9, wa 10, 11, 12, January, February.
February.
Ndio mnaanza kulipa. Hata tukikutana na wewe njiani usiwe na wasiwasi. Nyinyi tumia hiyo pesa na itakuwa vizuri. Hii pesa mkipewa mnaileta kwa sana sana table banking. Hii pesa mkiweka at interest rate of 10% kama kikundi, kitambo mwanze kurudisha, si hii pesa itakuwa imeleta interest?
Yeah.
Tena interest peleka kwa akaunti yenu. Hii pesa ingine inaendelea kufanya nini? Kuzunguka. The time ikifika mnaanza kulipa, ndio mnaelewana, mnachanga hii pesa. Mwezi huu tunalipa ngapi? 2,000. Mwezi huu tunalipa ngapi? 3,000. Hivyo for 1 year. Lakini mkitaka kumaliza haraka ndio mpewe wengine. Kama mlikuwa mmepewa 100,000, sasa mtapewa elfu mia ngapi? 200. So hiyo pesa nitawajia hapo. Kama mtakuwa na maswali zingine, mtajiunga kama kikundi, mkuje kama Bangladesh. Nimeona hapa Bangladesh self help group, mtaweza kuja kivyenu tuelezane. Kama ni checkpoint, mkuje kivyenu tuelezane. Lakini pande hiyo nimemalizia hapo. Pesa ya pili, tuko na pesa inaitwa Wezesha Fund, inatoka kwa ofisi ya governor through KCB Bank. As we are talking, niko na groups 12 wamepewa hiyo pesa, na hii pesa itaingia kwa akaunti yao kuanzia kesho. Na the lowest wamepewa 50,000, the highest 200,000. Hii pesa haina age limit, bora ni kikundi. Mkiwa wazee wenye mnataka kununua mashamba, so long as mko na certificate na iko up to date na muwe na account. Meaning juu wanatumia KCB Bank, kama mko na account kama Cooperative Bank, mnatoa ile Cooperative Bank statement ya 1 year, mnaenda naye KCB pahali mmefungua account. From there wataangalia hiyo statement yenu, alafu mtapewa pesa. Interest rate ya 8%. Hiyo ni ile ya mkulima mdogo, vile president anasema. Hiyo ni interest ya chini. Kama kikundi mkipewa 200,000, kama hapa nimeona kuna watu 10 watapewa 200,000. Mkiamua kununua kama ni pikipiki kwa hiyo stages mtanunua. Yes. So lakini hii pesa inakuwa applied na officials, chairperson, secretary na treasurer. Hao ndio wanaenda kwa benki, wanapewa form, wanajaza, lakini on top of it mnaenda na list of members. Lazima muwe CRB free. Hiyo ni kusema msio huko na mkopo kidogo unadaiwa pahali, hiyo wanaangalia. So ikifikia wakati huo, kama huyu ndio chairperson wa hiyo kikundi yako na kashfa, mnambadilisha, mnaleta yule mwenye hana kashfa.
Ana customer.
Lakini members mtaweza kuwa na kashfa, lakini officials no. Tunaelewana mpaka hapo? Nafikiri kwa hiyo mwenendo that program ndio governor alikuwa anataka apange watu wa bodaboda wanunuliwe mapikipiki, lakini mnalipa kwa pesa ya chini. Nataka munisikilize hapa. Nafikiri governor alielezea wale wengine tulikuwa mkutano kwake, akasema analeta mapikipiki instead ya wewe kuwa na pikipiki ya mwenyewe unaenda unalipa yeye shilingi 300. Wewe unalipa through KCB Bank 150 per day. Ndio ulipe pole pole pikipiki Yako. So ukitengeneza shilingi 500 kwa siku ama 100, wewe ni 150 unapeleka KCB, unalipa, pikipiki inaendelea kuwa yako. Hiyo mpangilio ndio inafuata. So hiyo isiwafunge. Kama kikundi bado mtachukua hii pesa. Si mko na vitu zingine za kufanya? Familia inataka ikule, msomeshe watoto, mfanye table banking, mchukue na hizi pesa pia. Hiyo nitamalizia hapo. Nimetoka hapo. Pesa ingine ya tatu inaitwa Affirmative Fund. Affirmative Fund inapatikana kwa ofisi ya Women Rep. Hii pesa ni grant, yaani ile pesa ya bure, ile pesa irudi. That's to say, mnaandika proposal what you are doing. For example, mtasema sisi ni bodaboda from Kaptembwo, from Randan, from Mariki, from Baruti. Tunafanya kazi ya bodaboda, we are requesting tupate pesa tununue pikipiki hapo kwa stage. Unajua hii pikipiki mkinunua kwa stage, yule mwingine alikuwa amekomboa ya mtu mwingine, nyinyi mtamwajiri kama watu wa group. Nyinyi mnamwambia hii pesa 300 kila jioni inakuja wapi? Kwa kikundi. Na wewe usisikie vibaya na kugusagusa. So mna agree, mnaandika hiyo proposal, mnapewa, lakini naye inaenda kama ile Uwezo Fund. 100% ya 70% youths, 30% wenye wamepita hii miaka. Itakuwa mixed. Itakuwa youth ama male and female kwa kikundi. Hiyo pesa iko mkipe, ama mtaweza pewa hema na viti mnakodesha kama kikundi, ama tanki za maji. So mkipewa hiyo pesa huwa hairudi, isipokuwa wanakuja wanaona the project yenye mnafanya kama kikundi. So msipewe pesa muende kununua mandazi ama kufanya mambo ingine yenye yasiyofaa. Ama wale wenye mnapiga chrome siku hiyo ndio mnapiga sana. Hapana, enda pole pole, maisha ni magumu, hiyo mnapunguza. Hata nyinyi mnasomeshana kwa kikundi mambo ya drug abuse, unajua ni vibaya sana. Kama sisi wenye tunabebwa na bodaboda, unabebwa na bodaboda, mtu unagonga sigara yako, umebaki na hii harufu, umebeba customer, ukimuongelesha ile harufu yote inakuja nyuma. Naye tunajaribu kuangalia hygienic kwa kikundi, naye kwa macustomers wenu, na wewe kuwa msafi kidogo. Haya, nimemaliza pande hiyo. Pesa ingine inaitwa Women Fund. Hii pesa I'm assuming 90% hapa kila mtu ako na mke. Hao wamama enda waambie wajipange, wakuje hapa. Hiyo pesa inapeana tu kwa wamama tupu. Hii pesa haina interest. Hii pesa iko na charges fee ya only 6%. So waambie wakuje, wako na certificate, ni wapange vile watapata hiyo pesa. Kama mlikuwa wanaanzia 100,000, inakuja 200,000 ikipanda. So nawaambia from mpaka 200,000 kama kikundi mnapewa hiyo pesa. Mheshimiwa, karibu.
Umekaribia.